Taarifa hizi ni sahihi. Tulipata taarifa sisi jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Ilala majira saa 4:30 za usiku kwamba maeneo ya Pugu Kirumba ambayo iko kata ya Pugu na tarafa ya Ukonga kuna nyumba inateketea kwa moto. Mara baada ya kupata taarifa hizo, wakati huo mkuu wa upelelezi alifika pale mara moja kwa ajili ya kukagua tukio, lakini wale waathirika wa moto walishakimbizwa hospitali moja inaitwa Nguvu Kazi kule wilaya ya kipolisi Chanika, lakini walipofika kule walipoteza maisha. Familia ya watu watano akiwepo mama wa familia, watoto wake watatu na wifi yake ambaye ni mdogo wa mume wake.
Na katika taarifa za awali ambazo mpo nazo, chanzo cha moto huo ni kitu gani?
Bado chanzo tunaendelea kupeleleza kijafahamika, lakini moto inasemekana ulianzia sebuleni. Kulikuwa na kuwaka taa na kuzimika, taa zinawaka na kuzimika, ndipo moto ukalipuka. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza chanzo hasa ni nini.
Edward Jeremia Katemi, mkazi wa Pugu Stesheni.
Okay. Nini kimetokea hapa?
Hapa kumetokea na tatizo la umeme
Ndio.
na kuleta shoti kaungua nyumba yangu.
Sawa. Na madhara yaliyotokea ni nini? Yani kina nani wamefariki?
Dhari iliyotokea, mke wangu kipenzi Jacqueline Frank Manju ameniacha, na mdogo wangu Esther Jeremia Katemi naye pia ameniacha. Kuna mtoto wangu Edwini Edward Katemi naye pia ameniacha. Kuna mtoto wangu pia Edison Edward Katemi naye pia ameniacha. Na kipenzi changu mtoto wangu wa mwisho Ivoni Edward Katemi naye pia ameniacha.
Hili unadhani nini chanzo cha hili tukio?
Chanzo ni shoti umeme. Sababu umeme ulikuwa umekatika toka asubuhi, urudi kwenye muda ya saa 3 tena ukakatika.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ndipo uliporudi muda wa saa 4, na hisi ulikuja kwa moto mkali zaidi, ndipo ulipotokea swala la kuwaka nyumba.
Kwa juhudi gani mlifanya kuweza kuwaokoa hawa ambao walikuwa hapo ndani?
Tumejaribu kila njia ya kujitahidi kuokoa, lakini tulishindikana kwa sababu tulikuwa sisi kama sisi wananchi hatulikuwa hatuna vifaa vya kuweza kutusaidia labda kwenye moto, kwa sababu tulifanya mawasiliano na fire, wazima moto, hawakuweza kufanikiwa kufika kutokana na changamoto ya usafiri. Walidai ya kuwa kwamba usafiri kwa shida,
Okay. Na mlifanya fanyaje mpaka mkaweza kuwaokoa sasa?
kwa sababu siku ya jana ilikuwa imenyesha mvua nyingi sana, maji yalikuwepo mengi ya kutosha. Tulijaribu kusaidiana kwa sababu watu walikuwa wengi, kwa tunamwagia kila sehemu mpaka tukahakikisha tumemaliza kasi ya moto. Then tuliweza kubomoa nyuma ya nyumba huko kwenye ukuta, ndipo tukaanza kuokoa, tukaanza kutoa watu waliokuwemo, ila bahati mbaya walikuwa wamezidiwa. Tulifanya jitihada tukawakimbiza hospitali, moshi ukaenda kuwapata huko.
Okay. Ili eneo linaitwaje?
Ile eneo inaitwa Pugu Station.
Pugu Station.
Yeah.